Wacha tu pia niongezee kidogo. Sisi ama mimi na ndugu yetu Munyaka tulikubali matokeo ya kura yenye ilikuweko, sio namna hiyo? Mshasikia Munyaka akisema ati kura yake imeibiwa. Munyaka alikubali, mimi Washiali nilikubali, na Wakenya wote wakakubali, kwa sababu sisi tunakubali kwamba kura ikishapigwa inahesabiwa na IEBC, na ikiwa huridhiki unaenda kotini, koti ikikupatia basi wewe ndiyo kiongozi. Nilisikia ndugu zangu jana hii tu, ndugu zangu jana wanasema kwamba kumekuwa na whistle blower. At whistle blower ameenda kwa hawa Polepole akawaambia kura yenu mlipita lakini ikaibiwa. Nikashangaa, whistleblower kwa katiba ya Kenya hiyo ni chapter gani ama ni section gani? Ikiwa ndugu yetu William Ruto ameshaongoza ama ameshapita kama rais, maneno ya whistleblowing haiwezi kutusaidia sisi. Hawa ndugu zetu watu waachilie Kenya iendelee mbele, ama namna gani? Ndugu zetu wa Machakos, tuko pamoja, Kenya iende mbele. Wanasema whistleblower, na whistleblower si ni mganga? Sasa whistleblower akiwa mganga, sisi tutawacha maneno ya Chebukati tena tuanze kusikia maneno ya waganga ati hao ndio wataamua ule atakuwa rais wa Kenya wa nchi hii kweli jameni? Kwa hivyo mimi nataka niombe ndugu zangu, wale wameshindwa wakae chini kama mimi, na wale wameshinda waendelee mbele, watupeleke mbele kama Wakenya. Mwisho kabisa,